Kwa majina naitwa Anthony Nzuki, ni katibu msaidizi wa kigango cha Katubuka. Tukio la leo tunafanya kumbukumbu cha mateso na kifo cha Yesu. Labda niwaombe tu wale ambao bado hawajatambua maana ya siku hii, kwa sababu ulimwengu huu umekombolewa kwa damu yake Kristu kupitia mateso haya. Niwaombe washirikiane na sisi ili tuweze kutukuza siku huu kuu, kwani ndiyo ambayo imewakomboa wanadamu wote hapa ulimwenguni. Shida ziko nyingi sana. Kwanza, unakuwa huru, sio mtumwa tena wa shetani. Lakini pia kupitia sakramenti zake ya ubatizo na kipaimara unaweza ukawa ni kiongozi mkubwa, pia ni wakili katika kutangaza matendo makuu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa majina anaitwa Ephraim Paulo William, ni katibu wa kwaya Bikira Maria Mshindaji. Leo tunaadhimisha siku ya kufa Bwana wetu Yesu Kristo, Ijumaa Kuu. Dhumuni la sisi kuwa hapa ni kuonyesha na kuthamini mchango wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kufa kwake kwa ajili ya kutuokoa sisi wa Kristo. Haya yote tunayafanya ni kwa ajili ya mapendo yake Mungu Mwenyezi. Basi tunapenda tufurahi pamoja nanyi, tujumuike nanyi katika Ijumaa hii tuweze kuliazimisha. Tufe na Bwana kwa kuzika dhambi zetu, tufe na Bwana kwa kuzika mabaya yetu. Basi tutakapofufuka tufufuke naye katika uzima wa milele. Tumeokolewa kwa kupitia msalaba. Msalaba ni kielelezo na ni ishara ambayo inatuonyesha uzima na ukamilifu. Bwana wetu Yesu Kristo kupitia msalaba aliokoa dhambi zetu, na kupitia msalaba ametufanya tumekuwa Kristo kamili. Kwa msalaba ni ishara inayoonyesha uzima kamili katika maisha.
Kwa majina naitwa MC Kinyange, ni msafara wa maandamano ya njia ya msalaba. Parokia mbili, parokia Bikira Maria Mshindaji na parokia Vicente wa Paulo Katubuka wameungana. Maandamano haya yameanzia katika kanisa la Mtakatifu Vicente wa Paulo Katubuka, yanaishia katika kituo cha hija cha Kikatoliki Bwabugari huko Bangwe. Niombe basi wapenzi watazamaji wa Precama Video and Pictures Production, karibuni sana mwendelee kusubscribe, like, kisha na comment.